TV. Furaha Kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imeamua kutoa hati miliki ya mashamba ya karafuu kwa wakulima ili malengo ya mapinduzi ya mwaka 1964 yafikiwe na kuwawezesha wakulima wa karafuu kupata tija. Akizungumza na wakulima wa karafuu katika hafla ya uzinduzi wa ugawaji wa hatimiliki ya mashamba ya karafuu kwa wakulima iliyofanyika ukumbi wa mikutano Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, Rais Dr. Mwinyi amesema kwa muda mrefu wakulima waliokuwa wakiyashughulikia mashamba hayo ya serikali walikosa tija kutokana na kukodishwa watu wengine wakati wa mavuno na hatua iliyowakatisha tamaa na kuyatelekeza mashamba hayo.
Tuitumie fursa hii vizuri kwa kuyashughulikia na kuyaendeleza mashamba mtakayokabidhiwa ili kilimo cha zao la karafuu kiwe chenye tija kwenu na kwa taifa kwa ujumla. Nina imani kubwa kwamba mtafanya kazi kwa bidii ili kilimo chetu hiki cha karafuu kizidi kuimarika na kuinua uchumi wa nchi. Naziagiza Wizara za Ardhi na Maendeleo ya Makazi kupitia Kamisheni ya Ardhi, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kupitia ZSTC na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kufanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano ili kuhakikisha mashamba yote kuyahakiki mashamba yote na kukamilisha utoaji wa hati kwa haraka iwezekanavyo. Serikali inafanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha wakulima wa karafuu wanaendeleza shughuli zao za kilimo katika mazingira mazuri na kuwa na kilimo chenye tija. Mbali ya uamuzi wa ugawaji wa hati kwa wakulima, serikali kupitia Shirika la Taifa la Biashara ZSTC imeimarisha mfumo mzima wa ununuzi wa zao la karafuu kutoka kwa wakulima. ZSTC imeanzisha mfumo wa kidijitali wa ununuzi wa karafuu ambapo kwa sasa imeweza kuwaondolea wakulima changamoto ya muda mrefu ya ununuzi wa karafuu vituoni. Serikali imehakikisha mkulima wa karafuu hakopwi na anapatiwa fedha zake hapo hapo kwa njia ya fedha taslimu kwa ujazo mdogo na kwa benki au kupitia mitandao ya simu. Mizani za kidijitali zimeboreshwa na kuziunganisha na kile chombo kinaitwa POS, ambapo uzito wa karafuu unajisoma katika POS bila ya mtendaji kuingiza kwa mkono. Ndugu viongozi na ndugu wakulima, nafahamu kwamba sababu kubwa inayopelekea mashamba haya kutelekezwa na kuachwa kuendelezwa ni kwa namna wakulima hawa wanavyokosa faida wakati wa msimu wa karafuu. Pale wanapoamua kuyashughulikia na kuyaendeleza na mazao kuwa mazuri, hutolewa maamuzi ya kukodishwa kwa watu wengine na faida zaidi hupatikana kwa wanaokodi mashamba hayo. Jambo hili halileti tija na malengo yaliyokusudiwa na serikali katika ugawaji wa eka tatu tatu. Hivyo, ili kuondoa changamoto zote zinazokabili mashamba na wakulima wa mashamba hayo, serikali imeamua kutoa hati rasmi za matumizi kwa wananchi waliokabidhiwa mashamba hayo kwa utaratibu maalumu utakaowekwa na serikali. Serikali ilifanya tathmini ya kina ikiwemo kutafuta ushauri wa kisheria kutoka kwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika kuangalia namna bora ya kuweza kuwakabidhi mashamba haya wananchi ili yale malengo ya mwaka 1964 yaweze kufikiwa kikamilifu. Hatua ya kutoa hati hizi kwa wananchi kutawezesha kupatikana kwa faida nyingi zikiwemo kuondoa migogoro ya mipaka baina ya watumiaji wa mashamba hayo pale mashamba haya yatakapopimwa rasmi na kila mmoja kupatiwa hati yake kama tulivyoelezwa hapa na waziri, kuweka kumbukumbu vizuri kwa kufanya usajili wa mashamba hayo na kuwapa uhakika wa umiliki wananchi watakaopewa hati hizo.
Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makaazi Rahma Kassim Ali amesema maono ya Dr. Mwinyi katika usimamizi wa ardhi yamesaidia kumaliza migogoro ya ardhi kwa kiwango kikubwa.
Ulituelekeza kwamba nataka mwende mkafanye kliniki ya ardhi. Kliniki ya ardhi maana yake nini? Maana yake ni kwenda moja kwa moja kwa wananchi, kwenda kuangalia kero zao na kuzitafutia ufumbuzi, lakini pia kwenda kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala ya ardhi. Mheshimiwa, tumelifanya jambo hili na tunaendelea kulifanya kwa Unguja na Pemba. Mheshimiwa, nikija katika zoezi hili tu la leo ambalo pia ni muhimu sana, zoezi hili tutalisimamia kwa karibu sana tu Mheshimiwa, kama alisema mkurugenzi, katibu mtendaji, hili zoezi ni muhimu na zoezi la changamoto, lakini tutakwenda kulisimamia. Lakini pia nikushukuru Mheshimiwa, katika zoezi hili umetuletea gari mpya kabisa, pickup mpya inakuja Pemba, ishafika Unguja kwa ajili ya hili zoezi. Kwa hivyo nini maana yake? Kwamba hili zoezi lifanyike kiufanisi, maana yake lifanyike kwa haraka. Mashamba ni mengi Mheshimiwa, ni 8,000. Kwa hivyo mashamba hayo tunataka yafanyike yapimwe haraka sana, ili wananchi wote kama tulivyosema leo watachukua hati kwa niaba, lakini ambao watabakia watakuwa wanapimiwa kidogo kidogo.
Kwa jina naitwa Zainab Juma Abdurahmani, natoka shehia ya Kifundi, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujalia leo kuja kutupa nyaraka zetu za mashamba, tukapata nyaraka zetu na sisi tukajisikia, kwa sababu muda mrefu silikuwa sisi ukishazaliwa karafuu, ukifika msimu tunakuta kwa serikali wanakuja pale wanapiga tathmini ni karafuu, watu wanakwenda kuchuma, wewe unabaki anakupanda na kulinda tu. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusudi akakusudia kuja kuwaona kwa wakulima wa karafuu na kuwafanya awamilikishe ili kila mmoja amiliki mwenyewe shamba yake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, asante. Na sisi twakuahidi Mheshimiwa Rais, ifikapo tarehe 29 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila mkulima karafuu atakwenda kukuwekea tiki mapema sana.
Ndugu Osman Hamadi Faki. Na Mutasim Ahmed Muhammad kwa pamoja. Ndugu Bakia Juma Hamis na wenzake tujitayarishe. Omar Haji Makame tujitayarishe. Ndugu Omar Haji Makame. Na mwisho ni ndugu yetu
Rais Dr. Mwinyi amekabidhi wakulima 19 hatimiliki za mashamba wakiwakilisha wakulima wengine wa Pemba wanaostahiki kupata hati hizo. Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.